Na kwingineko, ripoti kuhusu ukadiriaji wa haraka uliofanywa na chama cha kitaifa cha madaktari na wataalamu wa tiba ya meno KMPDU inaonyesha kuwa mtizamo wa umma kuhusu chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ni kinyume cha matarajio ya serikali. Miongoni mwa sababu za kuwepo kwa hali hiyo ni itikadi na pia habari za kupotosha kuhusu chanjo hizo, sawia na wizi wa rasilimali za chanjo dhidi ya COVID-19 ambazo zimedhoofisha imani ya umma kuhusu serikali.
Chama cha kitaifa cha madaktari na wataalamu wa tiba ya meno KMPDU kimechapisha ripoti ya utafiti wake kuhusu chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ambayo inaangazia kile kinachostahili kufanywa ili kuboresha imani ya umma kuhusu chanjo za COVID-19 sawia na kuwapatia Wakenya motisha wa kukubali chanjo. Kulingana na ripoti iliyofanywa Juni mwaka huu na chama cha KMPDU, asilimia 75 ya waliohojiwa walikuwa na mawazo kinzani kuhusu chanjo dhidi ya COVID-19, ilhali asilimia 77.5 walikuwa na maoni kinzani kuhusu taratibu za kutoa chanjo nchini Kenya. Baadhi ya sababu zilizopelekea kuwepo hali hiyo ni kutoshirikishwa ipasavyo kwa wadau, ufisadi na pia wizi wa rasilimali za chanjo dhidi ya COVID-19 ambazo zimedhoofisha imani ya umma, sawia na itikadi na pia habari za kupotosha kuhusu chanjo.
There must be a design that is implementable, that will give the public a lot of confidence in understanding the vaccine, the virus, and have acceptability. That there's need to broaden participation of all the stakeholders, from the church leaders, from the community healthcare workers, from all the administrative leaders, so that everybody be in the know of what is happening regarding the vaccines and regarding the virus. That there's need to restore the public confidence in accountability on the funds that are meant for COVID, from the donors and even from the exchequer.
The findings we have here, how are they going to contribute to ensure that in the next near future we have a high uptake of the vaccination and ensure that our country is safe? So all Kenyans are called upon to ensure that we are responding. Let's take the vaccination. It is safe.
Chama hicho kinahimiza serikali kuhakikisha uwepo wa chanjo na pia hamasisho la umma juu ya umuhimu wa chanjo dhidi ya COVID-19, na wakati huo huo kuunga mkono uamuzi uliotolewa majuzi na mahakama kuizuia serikali kutekeleza agizo la kuwanyima huduma za kimsingi wale ambao hawajachanjwa.
When you are forced to do something without understanding, many a times you'll always not do it. So as a union, we actually upheld and support the ruling, but ask Kenyans to get out and be vaccinated because it is important for your health and for the health of everybody that you interact with.
Huku aina ya Omicron ya virusi vya korona ikiwa imeripotiwa humu nchini, chama hicho kadhalika kinataka mifumo ya afya kuboreshwa kupitia uwepo wa wafanyikazi zaidi na pia vifaa. Nancy Okware, Darubini.